Kwamba bani yetu haipo, tumeshamaliza.
Mm.
Kwa hiyo kilichobaki ni FIFA na TFF kuwasiliana ili kama kuna uwezekano tupate kamuda hapa kwa kuingiza wachezaji wetu. Kwa hopeful kwa sababu bado kuna masaa kadhaa hapa kuelekea mchezo wetu na Mtibwa, inawezekana tukawa tumepata wachezaji wetu wote kwenye huo mchezo na tukagawa dozi pale Dodoma.
Mm. Mm. Kwa hiyo unataka kuambia mashabiki wa Fountain Gate kwa sasa wakae kwa kutulia?
Yeah, inabidi waendelee kuwa watulivu kwa sababu ni changamoto ambayo ipo na itapita, itaisha.
Mm.
Ni changamoto ambayo inafahamika tangu mwanzo kwamba ilisababishwa na nini.
Mm. Mm.
Uzuri pia imeisha kama ambavyo nimesema. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni kusubiri, kuwa na subra.
Mm.
Nini ambacho kilikuwa kimepelekea mpaka mmechelewa kupata hiyo?
Tulikuwa tuna madeni, wachezaji wawili walikuwa wanatudai madeni ambayo tulirithi kwa uongozi uliopita, si mnakumbuka pale katikati ya.
Mm. Mm. Sahihi.
Kwa hiyo na yale madeni sisi tuliyalipa kwa wakati kabla hata ya dirisha halijafungwa.
Sahihi kabisa. Mm.
Kwa hiyo kilitokea kitu cha mawasiliano, changamoto ya kimawasiliano hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeah.
Kwa hiyo unawaahidi nini mashabiki wa Fountain Gate kuelekea mchezo wenu wa Mtibwa Sugar? Maana mpaka sasa hivi michezo miwili tayari mshacheza na yote mmeangukia pua. Na
Dodoma ni nyumbani.
mm.
Dodoma ni nyumbani, ndo uzao wa Fountain Gate.
Mm.
Kwa hiyo mimi naamini tutakuwa na mashabiki wengi pale.
Mm.
Babati na Dodoma pia sio mbali.
Mm.
Natamani kuwaona wakija Dodoma.
Mm.
Naamini ni mechi ambayo yaani kupoteza mechi tatu tutakuwa ni jambo baya sana. Naamini ni mechi ambayo tutapata kitu.
Isa,
Mm.
Yes.
ulisema mechi ya leo mnawang'ang'ania Simba kama mazombi.
Mm.
Wewe umeona? Samani. Kaka, kuna taa hapa nafanya interview hapa, ingia kwa ndani hapo. Ah, basi nakuja hapo, nisubiri dakika mbili tu. Mambo ya Bolt haya.
Ulisema unawang'ang'ania Simba kama mazombi leo.
Sina gari. Of course ilikuwa ni hivyo. Lakini si nimesema, si mmeona?
Mm.
Yaani kama watu wanategemea kufunga goli 8 9 afu wamepata 3, si tumeng'ang'ania.
Mm, sahihi.
Mng'ang'anio au sio mng'ang'anio ule?
Nani?
Kuna mchezaji wenu mmoja anaimbwa sana ambaye amefanya vizuri sana kwa mchezo.
Eldinho Wakaso, Mukono, raia wa Burundi.
Mm. Mm.
Sasa mbona Mukono alivyocheza?
Mm.
Sasa ile ndio level ya ubora wa wachezaji wetu ambao wala hawajaingia kwenye mfumo.
Mm.
Kwa sasa wakiingia wale, sijui hata pona nani. Wakiingia
Hapo hapo Isambuzi, vipi kuhusu wale wageni walio
wale wapo, si vyuma si mlivyoona pale juu vimekaa.
Vyuma vimo.
Vyuma vimo. Yaani wakiingia tu wao wamekwisha.
Na mguuni umo, maana wahakikishe wana washabiki wa Fountain Gate mguuni umo. Au ndio vile tumeonda kokota bei rahisi.
Kesho tuna mechi ya kirafiki asubuhi pale KMC Complex.
Mm. Nitakuwepo hiyo nitakuwepo.
Njoeni. Tutacheza na Transit Camp pale. Njoeni pale asubuhi.
Swali la mwisho, Fountain Gate ni moja kati ya timu ambayo imekuwa inapitia kashikashi nyingi kama hizi za matatizo ndani ya klabu.
Mm.
Pengine mashabiki wanatamani kujua nini ambacho kinaendelea ndani ya klabu.
Kinachoendelea nafikiri hiyo.
Ukata.
Ugata, ushakusikia wewe Diaga hata msimu jana kwa bana kuna watu wanadai mishahara, ushakusikia?
Sasa kama madeni mnadaiwa FIFA, maana yake
Sasa madeni maana yake si madeni ya kurithi mama. Madeni tulirithi na ni millions of money.
Mm.
Kwa hiyo boss kajitahidi, of course tuko we clean now.
Kwa hiyo sasa hivi mpo safi.
Tuko safi ya.
Haijajitokeza tena.
Haitojitokeza tena.
shukrani, kila la heri.
Bwana, ujue Isambuzi bwana miongoni mwa wasemaji ambao hata wakifungwa anakubali kwamba hapa nimefungwa lakini nimeonesha.
Ndo football, ndo football.
Ndio kwani unashikia principle ya hata ukifungwa kwa wewe unachukua sehemu ya mchezo?
Unafungwa.
Kwa nini?
Ni fair play, wanasema play fair be positive.
Kwa sababu kuna wenzako wakipigwa hapa tunawatafuta kwa tochi.
So sio watu wa mpira hao.
Mm.
Wakifungwa enjoy, ongea na waandishi wenzako wa habari, ongea na Watanzania.
Mm.
Yeah, simple.
Shukrani sana Sambuzi.
Asante sana.